Kwa taarifa hiyo, Jaji wa Mahakama Kuu Bahati Mwamuye amesema kuwa atamrusha jela inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja ikiwa atakosa yake mwishoni mwa mwezi huu kujibu maswali kuhusiana na utekaji nyara unaofanyika humu nchini. Mwamuye ametangaza hali baada ya Kanja kukosa kufika mbele yake kwa mara ya pili mtawalia hii leo, huku akitumia mawakili na maafisa wa ngazi za chini kujibu maswali kwa niaba yake. Mwanahabari wetu David Muthoka sasa anaarifu.
Kesi iliyowasilishwa na Wakenya sita wiki iliyopita wakishtaki serikali na polisi kufuatia kuzuka kwa wimbi la utekaji nyara nchini imesikizwa tena leo. Mahakama hata hivyo imeshindwa kupiga hatua baada ya inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja, mkurugenzi wa idara ya DCI Mohamed Amin na waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen kukosa kujiwasilisha kotini licha ya jaji Bahati Mwamuye kuwaagiza kufanya hivyo. Kama tu Jumanne wiki jana, Kanja, Amin na Murkomen waliwatuma mawakili na maafisa wa ngazi za chini kuwawakilisha.
My lord, the IG is not here this morning, and the DCI is also not here this morning, because as they prepared for court this morning, an urgent security situation requiring their intervention arose.
Jibu hili liliwaghadhabisha mawakili wa Wakenya hao sita ambao walitekwa nyara mwezi jana na kuachiliwa Jumatatu hii, isipokuwa tu Steve Mbese Kavengo. Mawakili hao walitaka Kanja na Amin wahukumiwe na kurushwa jela kwa kukaidi mahakama mara mbili kwa mpigo.
There is nothing more important than the citizen's right to, indeed these are non-derogable rights, citizens' right to freedom and life. And therefore to hear that Inspector General Police and the DCI are engaged in more important deliberations. This country is not even at war when we last checked. There's no invasion. These are matters of life and death.
Wakati mmoja wakili wa Murkomen Danstan Omari alikiona cha mtema kuni na kufurushwa nje ya mahakama alipojaribu kuwakatiza mawakili wa Wakenya waliotekwa nyara. Kabla ya kutoa mwelekeo kuhusiana na ombi la mawakili Kalonzo, Odhiambo na Karua, Jaji Mwamuye aliwapa mawakili wa Kanja na Amin fursa ya kupigia mabosi hao simu kujua waliko. Ila dakika 30 baadaye
Not been able to reach the Inspector General of Police, but I have ever spoken to his office. Yes. And I am informed, my lord, that the Inspector General left his office earlier this morning to attend an urgent security meeting.
Jaji Mwamuye mwishowe aliwapa Kanja, Amin na Murkomen fursa ya mwisho ya kufika mbele yake tarehe 27 mwezi huu. Ikiwa watajipa hamnazo siku hiyo, jaji huyo amesema hatakuwa na budi ila kuwarusha jela.
If the Inspector General of Police misses on that third hearing date, I will go with option one. I will cite, convict, and sentence on the spot.
Baadhi ya waliohudhuria kesi ya leo ni Bernard Kavule ambaye ni miongoni mwa vijana waliotekwa nyara, Gerald Karicha ambaye ni baba Mwangi ambaye pia alikuwa ametekwa, pamoja na Stacy Mutua ambaye ni dada yake mkubwa Steve Mbese.
Tulikuwa tunaomba pengine wangemwachilia na hao wengine, but bado tunamtafuta. Hatujui kwa nini yeye hajaachiliwa, bado is abducted, so we don't know.
Mbese ni miongoni mwa Wakenya wengine 29 ambao walitekwa nyara kati ya mwezi wa maandamano wa Juni na Disemba mwaka uliopita na ambao hawajulikani waliko kufikia leo. Na baada ya Jaji Bahati Mwamuye kuwapa inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja, mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin na waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen fursa ya mwisho ya kufika mbele yake, swali ni je, watafika au watazidi kukaa ngumu? David Muthoka, NTV, kutoka Mahakama Kuu ya Milimani, Nairobi.